Machaji na manyonyo, mmecheki hiyo vita? Unajua Mbavu alikuwa ameambia Majembe ni aje, anapita na nyang'anya wake after hiyo nini? After hiyo kivumbi. Napita na nyang'anya na muingiza choche hapo hivi ndani ya Kasarani na mdhombodha. Majembe alikuwa amejaa ngori mtu wangu. Tena unajua tena Majembe aliambiwa nini? Anavunjwa mbavu ngapi? Akaamua ai, wacha nikuje na tactics zingine. Pita na msolombo ya nini? Ya mbavu. Hebu piga, hebu msolombo imepigwa kidingi mtu wangu, imesukumiwa kidingi wewe. We, sijui nasikia ati wase walisikia nini zimelia, mabolingo mtu wangu jo. Sasa ilikuwa ati mbavu avunjane mbavu, lakini sasa yeye amevunjwa uzazi. Awe nakwambia ni mwecheche usitake jua.
Tunaenda live pale Kasarani. Barabara. Bas, kumbuka kama venye basi nimekufahamisha na kuja kukuletea Majembe live pale Kasarani. Ndipo tunaelekea, na kwa hivyo ukae live, ukae standby kabisa mwanzo hili pigano kama venye nimekufahamisha na kutangazia live and direct. Mambo yako karibu kuanza barabara kabisa. Asante sana.
Makosa.
Mambo ndio yanaanza.
Quiet. So let's create space tafadhali.
Munaambiwa mtoke karibu na uwanja ama muitiwe Majembe.
Tafadhali, let's
Mbavu, mbavu, mbavu. Aish. Nyinyi watazamaji, hii ni
Area, Majembe nani? Challenge. Challenge.
Ambavyo hapa basi wengi wamekuwa wakiuliza kama ni ukweli nitakuwa pale hapa basi Kasarani. Ni ukweli kabisa, nitakuja kukuletea hizi pigano baina ya Majembe na Weka Mawe, wanamuita Weka Mawe hapa basi, bila shaka pale itakuwa ni pigano deadly zaidi, na mimi nitakuwa pale kuhakikisha nimeweza kukutangazia na kukuletea zile pigano live, na kwa hivyo.
Alright. Asante sana pozi tena quiz pozi kimisho. Na ikuwa hapa basi ni kwenye ruti za mwanzo mwanzo wa sinema kama za
Guys, ndio ujue DJ Afro anapendwa na Wakenya na anapendwa tena sana. Alifungua akaunti yake jana kwa sababu ya hii match ya Majembe na Mbavu the Destroyer. Already ashafika 100,000 followers in less than 24 hours, mamu. Alafu kuna mimi na wewe tuna struggle hata kufika 1K followers. Guys, hebu ni follow hapo juu tafadhali. Alafu unikommentie uniambie guys, wewe ni team Mbavu the Destroyer ama wewe ni team Majembe?
Kuliletwa mojinga Ekemonda Endongani Jackie Yuwung wewe ni
DJ Afro once said,
Akakumbuka kifo cha babake.
Lakini punde si punde.
He's gone, gone, gone forever.
Unayependa hakupendi, anapenda mwingine. Uololo ya yeye.
I love you today. I love you tomorrow. Even in death, I will still love you.
Kumbuka bado tuko katika introduction.
All right.
Kidogo hivi akajihami na RPMSG, Rocket Propel Machine Gun with a semi robusta.
Maskini wa Mungu atafanya nini wala atatenda nini? Makosha.
Alright, makosha. Area, Majembe nani? Challenge. Challenge. Majembe, Majembe kitu gani nani? Majembe, Majembe kitu gani? Majembe kitu gani nani? Huyu anaitwa Murphy, Rick Murphy. Wakiwa na yule Bazu Onyato aka Mr. Majembe. Jamaa wetu anampepeta Bazu Onyato design kama hiyo. Mpaka kaambua wewe nani?
You know who you just knocked on his head?
Unapigaje Majembe?
Umefutwa kazi. Unapigaje Majembe nani? Bazu Onyato piga.
Kuliletwa mojinga Ekemonda Endongani Jackie Yuwung wewe ni Ekemonda. Kumbe ni wakati sasa watu wanakuja kufunguliwa waweze kuingia kwa video. Ni wakati kumbe Dhobi amefunga gate hivi na alikuja akafungulia watu wote wakuja kuingia kujionea. Hey, wasee, leo DJ Afro ako live. Asante sana. Waliweza kukuingilia hapa basi hivi. Kumbe ni wakati sasa watu wanakuja kufunguliwa waweze kuingia kwa video. Ni wakati kumbe Dhobi amefunga gate hivi na alikuja akafungulia watu wote wakuja kuingia kujionea. Hey, wasee, leo DJ Afro ako live. Asante sana. Waliweza kukuingilia hapa basi vijana, wazee, kina mama, vipi na kadhalika. Baba Mrago we.
Majembe na Mbavu Destroyer. Hakuna kitu imenibamba kama kusikia ati Obinna ametafuta DJ Afro atatangaza Majembe na Mbavu hiyo vita. Hiyo boxing DJ Afro atakuwa hapo sasa. Hiyo kitu imenibamba sana. Sasa utasikia kidogo wamepiga Majembe yako chini. Unasikia nu? Kakumbuka 1 million. Akakumbuka manzi wake. Akakumbuka na gari. Majembe. Ah, Majembe. Kijana wetu Majembe ameiaga. Alfayo Siwo kutoka Bagoja
Pia tunasema hebu tuhakikishe kwamba ni DJ Afro, tutakuwekea kanda moja pale alafu tutatafsiri.
Okay.
Lakini kabla tuweke hivyo, wengine wanasema jamani, DJ Afro mbona pia unapenda kutumia lugha chafu ambayo si sawa, na
Ambayo si nzuri.
Okay.
watoto pengine wanaweza kuwa wanatazama filamu hizo.
Na una mafans watoto.
Nina mafans watoto wengi sana. Sasa shida yenye iko, wacha niwaambie shida yenye iko. Mimi nikitangaza movie moja hivi, nimetangaza movie, tuseme niuzie watu watatu, kuanzia hapo sitajua venye inaenda, lakini mi hutengeneza filamu zenye zinafaa kutazamwa na kila mtu.
Watu wazima
Lakini sasa ile kudistribute, kuna mtu akipata hivi hataki kujua hii uli aim wapi, yeye hoja yake ni auze.
auze.
For example, naweza kupea example kidogo sana.
Haya,
Mimi pahali nimeweka, niko na kaduka kidogo Nakuru. Mimi sometimes hutangaza movie kama 10 nauza. Naweka movie moja kwa kila DVD. Lakini amini siamini, kuna jamaa mwingine yako pale juu. Unaona unauza moja moja. Nikitangaza 10 niuze moja moja, yeye huenda naweka kwa DVD moja zote.
zote 10.
Na mimi nikiuza 60, yeye anauza 50.
Haya, sawa.
Sasa inakuwa ni ngumu sana ile kuhali ya control.
Haya, sawa.
Yes.
Sasa basi nataka tutangazie kanda moja pale, alafu ndio watu wahakikisha kwamba ni wewe ndani ya studio.
Okay. Okay.
Haya.
All right.
Haya.
Alright. Asante sana. Maridadi pozi tena pozi kibisha. Ni star moja tena hapa basi maridadi baada ya DJ Afro Amigos kwa kuingilia hapa basi bila shaka pale upande wa hapa basi upande wa Citizen. Kumbuka picha ambalo tuko aranaro la zinyoizi ni picha ambayo umeandaliwa na Jackie Chan. Jackie Chan ndiye jamaa akakuandalia movie kama vile Arm of God, akakuandalia Arm of God 2 na zinginezo. Kidogo hivi ilikuwa hapa basi ni kwenye picha letu Arm of God 2, na kisha ni kwenye mission ya kutafuta hapa basi uswadi fulani ambao ulikuwa unagharimu pesa nyingi zaidi.
Hayawi hayawi huwa finally I've gotten to meet His Excellency Oburu Oginga, na amesema anataka kuweka mawe. Amesema anasimama na vijana. Amesema it's a little bit short notice, lakini kwa sababu it is Saturday, ye pia anasimama na vijana, anawekelea mawe. Asante sana and nice to meet you, sir.
Asante.
All right.
Asante.
Sasa weka mawe, weka mawe, weka mawe, weka mawe.
Weka mawe.
Ndio hiyo mawe yako hapo.
Asante.
Yes.
Haya basi.
Weka mawe hapa.
Basi niweke mawe.
Weka Thank you very much.
Weka Asante.
Asante sana. Sasa His Excellency ameweka mawe hapo, and this one is gonna go a long way to help us pay for the setup and for the sound.
Nimeweka mawe.
Na of course, ngumi ni Mbwegze.
Mbwegze, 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 mbwegze.
Mbwegze. Yes. Yes. Haya, asante sana. Thank you very much.
Asante.
Asante.
Asante sana.
Majembe nani? Chareja. Chareja.
Majembe, majembe, majembe kitu gani nani? Eh? Majembe, majembe, majembe kitu gani? Majembe kitu gani nani? Huyu anaitwa Murphy, Rick Murphy. Wakiwa na yule Bazu Onyato aka Mr.
Hapo sasa wanapanga line, wameambiwa wapange line, so wanapanga line ndo waingie ndani.
Majembe.
Ndio hiyo, at least wanapanga.
Jamaa wetu anampepeta Bazu Onyato design kama hiyo.
Okoyot baba.
Mpaka kaambua wewe nani?
You know who you just knocked on his head?
Unapigaje majembe? Eh? Umefutwa kazi. Unapigaje majembe nani? Bazu Onyato apigangu hivi hivi vavara.
Hapo sasa wanapanga line, wameambiwa wapange line, so wanapanga line ndo waingie ndani. Ndio hiyo, at least wanapanga. Okoyot baba. Wana.
Hatimaye basi tukuja kumpata Mansoro. Jamaa anapolea kivyake kwa sasa, amekuwa ameoa zaidi ya 100 wives. Sasa baka akaamua kukaa peke yake. He's a US Special Forces retired commando. He's a National Service Intelligence Special Forces retired.